Kwa jina naitwa Mese George Mhina, natokea Denmark. Nimeshiriki misa ya ufunguzi wa kongamano la vijana. Kwa kweli nimejisikia furaha kuwepo pamoja na vijana wa Dayosisi ya Tanga. Nimejifunza mambo mengi kwa sababu pia nimezimisi misa za Kitanzania, za Kiswahili.
Kwa majina naitwa Emil Mano Mkai, ni kijana kutoka kanisa la Anglikana Chumbageni, Tanga. Katika misa ya leo nimejifunza ushirikiano kati ya vijana, kuwa na ufahamu kwa vitu ambavyo hatuvijui na kupata vitu vizuri kutoka kwa baba yetu askofu na vitu vingine vya ujana.
Kwa jina ni Nicholas William, ni mwenyekiti wa vijana kwa dinari ya Tanga Magharibi. Kwa kweli nimefurahi kuona siku hii ya leo ufunguzi wa kongamano hili, kwa sababu ni moja ya sehemu kuonyesha kwamba kanisa Anglikana tunaishi na askofu wetu, kwa sababu kwamba ndo askofu wetu yuko pamoja na sisi, anatujenga vijana na yuko pamoja na sisi kila siku, anahitaji vijana wakae kwenye Uanglikana halisia. Semina na ambayo unafanyika kwenye makongamano haya zinawaimarisha vijana kwa sababu zinawakumbusha wasijisahau kwamba anavyoishi leo ajue kesho aishije. Kwa hiyo zinatujenga vizuri kabisa, hasa kwa kipindi hiki cha maisha ambayo utandawazi umetamalaki sana.
Jinsi ya Uanglikana, historia ya Uanglikana. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana, lakini pia ujana, sisi kama kijana unatakiwa kuishije katika msingi au mfumo wa kanisa. Huku kwa Yesu Bwana kuna raha, kuna vingi, unajifunza vitu vingi, unakutana na watu wengi, kwa hiyo una gain experience.
Kwa majina yangu mimi naitwa Maria Msafiri Daniel, natokea kanisa la Kristo Mfalme Madaba, wilaya ya Muheza, mtaa wa Masuguru. Kwa kweli najisikia fahari sana kwa eneo hili. Kwanza ni tofauti, mazingira mazuri, nina enjoy kwa hapa. Lakini pia kwa siku ya leo nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza nimejifunza jinsi gani ya kuishi na watu tofauti tofauti ambao nimekutana nao hapa. Lakini pia nimejifunza vitu ambavyo amefundisha askofu wetu mkuu wa Tanzania.
Kongamano hili ninavyodhani litasaidia vijana wengi katika hali ya kuepuka magenge mabaya kama vuta bangi, mambo ya uasherati, mambo ya uzinzi, kutokana na mafundisho mbalimbali ambayo yatakayoenda kutolewa katika kongamano hili. Wengine ninachowaasa au kuwashauri ni kwamba wakipata muda au nafasi ya kuhudhuria kwenye makongamano au matamasha kama haya, wawe kwenye mstari wa mbele, wawe kwenye hali ya kuwa na kidedea, ili wapate kupata mafunzo mbalimbali na kupata hali ya kujua vitu mbalimbali ambayo itaweza kusaidia kiroho.